Kusini mashariki ya Ziwa Victoria. Somo letu la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 37, tutasoma mstari wa 28. Nasoma katika jina la Bwana. Kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki hataharibiwa. Amen. Wana wa Mungu, watu wengi hapa duniani wanapopata shida wanatambua kwamba Mungu amewaacha, Mungu amewasahau. Nipenda kuwakumbusha kupitia Zaburi hii kwamba Mungu hawezi kumwacha mtumwa wake wala mwana wake wala yoyote yule ambaye ameliitia jina lake. Ahadi hizi ni za kweli kwa maisha yetu yote. Mungu hawezi kumwacha mtu wake, hata kama akipata shida, hata kama akiugua, hata kama akifanya jambo lolote. Mtu anapotambua kwamba anaye Bwana wake, kwa imani Mungu anampokea. Watu wengi wanafikiri kwa makosa yao mengi yanaonuka, yanaoonekana mbele ya watu, hayana sifa ya kuendelea kuishi. Mungu unapomrudia hayakumbuki makosa hayo. Upendo wake uko kwetu kama anavyoimba mwimbaji wa Zaburi hii. Kwenye maisha yetu tumeshuhudia ndugu zetu wawili, majina haya yawakilishe walio wengi, ndugu yetu Robert na Rosie. Hawa watu wawili walioana, na baada ya kuoana tu Rosie alianza kuumwa. Alianza kuumwa kwa sababu alikuwa mjamzito. Rosie hakuwa kama wanawake wengine. Rosie aliumwa sana, aliumwa kweli kweli, na Robert alimpeleka katika hospitali na alikaa huko muda mrefu, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Na Robert alikuwa na kazi kubwa ya kutoka nyumbani kwenda hospitali na baada ya hospitali kwenda kazini. Akitoka kazini anaenda hospitali, toka hospitali anaenda nyumbani. Maisha hayo yaliendelea kwa miezi yote 9. Siku za kujifungua kwa Rosie zilipofika, madaktari walisema kwa sababu ya kuugua sana hana nguvu sasa, hivyo hawezi kujifungua kawaida. Basi walikubaliana kwamba aweze kupasuliwa, aweze kufanyiwa operation, na operation hii ilifanikiwa. Lakini baada ya upasuaji huo, Rosie aliendelea kuwa dhaifu zaidi kuliko alivyokuwa awali. Hali hiyo ilisababisha kuendelea kukaa hospitali kwa muda tena. Hivyo Robert aliendelea kutoka nyumbani kwenda hospitali, toka hospitali kwenda kazini, toka kazini kwenda hospitali na hospitali nyumbani.
Siku moja, siku ya Jumamosi, Robert hakwenda kazini. Alienda hospitali na akamkuta Rosie akiwa na mama yake na Robert. Naye mama yake na Robert hakwenda kazini siku hiyo. Basi aliamua kwenda kumsaidia mke wa mtoto wake kubeba mtoto, kwa sababu alikuwa na maumivu bado. Kubeba mtoto bado alihitaji kufua kidogo na mazoezi. Hivyo mama yule alifika hapo kumwona na kumsaidia. Alipoingia Robert katika chumba hicho, Rosie alianza kulia. Alilia, akalia sana sana mpaka Robert alishangaa sana. Akasema, umeuma muda mrefu hukuwa unalia hivi, umefanyiwa upasuaji huwa unalia hivi, leo kuna nini? Ndipo Rosie alisema, mume wangu, nimekuchosha na wewe una wazazi. Nakumbuka kwamba mama yake yuko hapo. Nimekuchosha, sasa inatosha. Acha kuja kuteseka hivyo, hukuoa ili uteseke. Hivyo mimi Rosie na kuomba utafute mke mwingine ili upumzike. Mimi niache hivi hivi na magonjwa yangu yasiyoisha. Rosie alikuwa amechoka. Akasema, nimechoka. Lakini Robert alisema, sitaacha kuja hapa kukuona, sitaacha kukusaidia, sitaacha kukupenda. Kwa hiyo alimnyamazisha na kumwambia aache mawazo hayo. Wakati Robert anatoka, mama yake alimsindikiza. Walipofika nje, mama yake na Robert alimlaumu mtoto wake wa kiume. Akamwambia, we ulipewa nafasi nzuri ya kuachana na shida hii, halafu wewe bado unang'ang'ania tu, wo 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 wo, umekosa bahati hii. Ndipo kwa mara ya kwanza mama huyu aliona ukali wa mtoto wake wa kiume, kwani alimkemea. Alimwambia mama yake anyamaze. Alimwambia anyamaze kwa sababu sio yeye aliye hapa kanisani na yule mke sio wa kwake. Alimwambia mama, nyamaza, kama umekosa maneno ya kuongea uondoke. Wakina mama wengi sana wangependa kuwa na mwanaume kama Robert. Wengi wamepata shida wanapokuwa na changamoto za kimaisha. Lakini kwa nini nimesema jambo hili? Watu wengi sana wanadhani wanapolemewa, wanapopata shida, wanadhani kwamba Mungu amewaacha, Mungu amebadilika, Mungu anatakiwa awe na njia nyingine. Lakini penda kukukumbusha msikilizaji kwamba pamoja na maumivu, pamoja na shida, Mungu ahadi yake iko pale pale. Mungu kwa sura ya Robert anakuona umechoka, Anakuona huna tumaini, anakuona umeumizwa, anakuona hauko kama watu wengine. Lakini Mungu kwa sura ya Robert anakuhurumia, anawakemea wale wanaofikiri kwamba ungeweza Mungu akakuacha kwa ajili ya mambo yako yaliyo mabaya. Mungu yu pamoja nawe. Mungu hakuacha kumsaidia mtu wakati wowote anapomhitaji, hata kama mwanadamu anaweza kutuacha. Ahadi zake ni za milele. Piga mwendo wa imani kumtegemea Mungu unapopata changamoto, changamoto ya dhambi, changamoto ya maisha, changamoto ya uchumi, changamoto ya ndoa, changamoto ya mahusiano na mambo mengine kama haya. Ahadi ya Mungu iko pale pale. Mungu akubariki. Utoke pale ulipo, ujue yupo akupendaye, hata kama wapo wasiokupenda. Na Bwana abariki jina lake, na Bwana abariki neno lake. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji, tunakuomba uweze kutoa maoni yako, uweze kusupport programu hii pia kwa kutumia simu yetu ya Halotel Money kwa nambari 0627000732. Asanteni sana.